Lazimisha Mungu kunibariki kabla ya wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu wetu ni wa nyakati. Mungu wetu ni wa utaratibu. Wazungu wanasema Mungu wa protocol. Na ndio maana tunapoimba lazima uimbe kwa ustadi, kwa sababu Mungu wetu anapenda ustadi. Hey. Haleluya. Mimi sipendi mnisikilize, napenda mniitikie pia. Kadri mnavyoitikia ndio Mungu anashusha vitu. Haleluya. Mungu wetu ni wa utaratibu. Mungu wetu ni wa protocol. Lakini Mungu wetu ndiye aliyepanga nyakati kwa mtu. Nyakati zako sio nyakati zangu. Nyakati za yule sio nyakati zako wewe. Na ndio maana nikawaambia siku ya Alhamisi, nikaambia njooni Jumapili niwaambie kwa nini mtu anachimba hapa dhahabu hapati na mwingine hapa hapa anapata, na anatoka anasema ngoja nikarudie pale pale alipopata mwenzie, yeye akichimba hapati. Mwasema anaweza kaja hapa akabongoa, lakini mke wa Mwasema akija hapa anaporora. Haleluya. Hata pale pale alipobongoa Mwasema, nikaja mimi na mimi ninaporora. Anakuja mwingine anabongoa. Usichukie, usikate tamaa. Kama alivyotuambia mtumishi wa Mungu, Mungu hajakusahau, ila wakati wa wewe kubongoa bado hujafika, kwa sababu ukibongoa wakati huu, na hicho na hamu. Biblia inasema watoto wamiliki, watoto hawana urithi, wana ndio wana urithi. Maanake mtoto bado hajakomaa kumwachilia vitu, lakini mwana amekomaa. Maanake ukimwachia vile vitu anaweza kuviongoza, anaweza kuviendeleza, anaweza kuvitunza. Mtoto atatapanya. Haleluya. Haleluya. Yako majira kwa mtu, ziko nyakati kwa mtu, na ndio maana Mhubiri akasema katika sura ya 3 kuanzia na mstari wa kwanza hadi wa 8, akasema ziko nyakati, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kutawanya, kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kuchoma, kuna wakati wa kufurahia mambo, kuna wakati wa kukataliwa, kuna wakati wa kupendwa. Haleluya! Hizo ni nyakati kwa mtu. Amina. Usimlazimishe Mungu kutenda kitu kabla ya wakati. Wakati wako ukifika, mpendwa, hauna kung'ang'ana. Utaona mambo yanaenda, utaona mambo yanatendeka, utaona mambo hayana mjanja ujanja, utaona kila unapokwenda watu wanasema ndio. Hata ukiongea vitu vya watu, watu wanasema ndio. Hata ukitoa pointi mbovu watu wanasema ndio, kwa sababu ni wakati wako wa watu kukusikiliza, ni wakati wako wa Mungu kukuinua, ni wakati wako wa Mungu kukutoa mahali na kukupeleka mahali. Hizo nyakati zimefika, kuna uwezaye kuzuia. Jana nilikuwa naomba, mimi napenda sana kutafakari vitu, nikaambia nimeamini Bwana, wachawi hawana uwezo wa kuharibu baraka zangu, waganga hawana baraka ya kuharibu baraka zangu, maadui zako hawana uwezo wa kuharibu baraka zako. Wanapokifanya wanakuchelewesha, lakini mtu hawezi kuchukua baraka yako, mtu hawezi kuchukua hatima yako. Wanabali wanachelewesha, atawachelewesha, maana wakichelewesha muujiza unakomaa. Usicheze na muujiza uliokomaa wewe. Lazima dunia ijue kwamba kuna mtu amepata muujiza. Unaingia tu kwenye ndoa, unapata mtoto, hakuna mtu anayestuka. Upo watu wanaona hii ni ya kawaida. Lakini vipi mtu amekaa miaka 10 alafu watu wanamngojelezea, ndio ile.